Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea somo la kombe la kutibu kila aina ya maradhi, kila aina ya maradhi, yawe ni ya kijini, yawe ni ya kibiolojia na yawe ni ya kichawi, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, ni vipi tutaliandaa kombe letu? Kombe letu kuna mifumo miwili tunatakiwa tuliandae. Mfumo mmoja watakiwa upate ngozi ya kondoo aliyechinjwa kwa halali. Ngozi ya kondoo aliyechinjwa kwa halali. Ukishapata hiyo ngozi ya kondoo, utaiparua manyoya, ili utaiparua na manyoya pamoja na mabaki ya nyama, ili mradi upate sehemu ya kuandikia, ili mradi upate sehemu safi ya kuweza kuandika kwa kutumia zafarani. Utachukua zafarani yako, utaandika Suratul Ikhlas, Suratul Ikhlas mara tatu kwenye hiyo ngozi. Kisha utaandika Suratul Falaq mara tatu, Suratul Nas mara tatu, Ayatul Kursiyu mara tatu, Suratul Nashra mara tatu. Alafu utamalizia na Abjad mara saba. Nadhani Abjad tunajua kuna kuunganisha na kufarakanisha. Hapa itakuwa ni kufarakanisha. Utaandika abjad kwa kufarakanisha herufi moja moja. Baada ya hapo, utachukua ngozi yako utaiunguza. Baada ya kuunguza, utasaga upate usembe. Usembe huo utakuwa unatumia kisio kidogo kwenye asali. Kwa mfano, kwenye asali ya kijiko kimoja utaenda kufinya hivi mara moja, finya hivi mara moja, afu ndio uweke. Finya mara moja, uweke, changanya, alafu lamba asali yako kutwa mara tatu. Na kama una uwezo wa kuichanganya kwa wingi upate asali ya kutosha na huo unga wa kutosha, sio mbaya. Ukizidisha kula hautokuzuru, na ukila kidogo pia ni dawa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utatumia hivyo kulamba kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7 mpaka 21 Inategemea upatikanaji wa hilo kombe lako pamoja na asali. Inshallah, kwa upande wa pili utaziandika aya hizo hizo ninazozitaja hapo: Ikhlasi 3, Falaq 3, Nasi 3, Kursiyu 3, Nashra 3 na Abjad mara 7 kwenye plain paper. Utaandika kwenye plain paper, utaloweka kwenye maji, utatumia kunywa kutwa mara 3, na itakuwa vizuri iwapo utaweka haltiti kidogo, weka na haltiti kidogo, alafu utatumia kunywa kutwa mara 3 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya siku 7 mpaka 21 hayo maradhi sugu ambayo yasiokuwa hayaeleweki itakuwa ni yenye kutibika kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.